Katika kisa cha hivi punde, mwanamume mmoja kutoka upande wa Kuria alipigwa risasi na kuuawa katika eneo hili wiki mbili baada ya mwanamume mwingine kutoka upande wa Transmara kuuawa kwa kupigwa risasi. Kutokana na visa hivi vya uhasama wa mpakani baina ya jamii hizi mbili, kamati mseto ya usalama na amani kutoka kaunti ndogo za Kuria Mashariki na Transmara Magharibi zimefanya mkutano wa kuleta amani. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu wa kamishna wa Transmara Magharibi Abdi Hakim Jubat amesisitiza kuwa chanzo cha mzozo huo ni ardhi.
The genesis of the problem is land, where some isolated individuals don't want to respect the right of the people to possess their land. So as a joint committee, we have said that any person who wants to lease the land or buy must go through the right process through the Land Control Board.
Naibu kamishna wa Kuria Mashariki Cornelius Wamalwa amesema kuwa serikali itahakikisha kuwepo kwa amani baina ya jamii husika na yeyote atakayepatikana akichochea vurugu atatiwa mbaroni.
From both Kuria and Transmara West. Na Azimio, what we have agreed is that one, the law has to be followed. Two, property, anybody's property has got to be protected. We're going to protect the property and the lives of people. Kwa ajili juzi we have lost some lives or two lives, and we don't want that to continue. So as the two sub-counties that traverse a boundary, we've agreed that everybody, Wakuria wakae upande wao, Wamasai wakae upande wao, lazima waheshimiane.
Viongozi wa jamii hizi waliohudhuria mkutano huu wameahidi kutangaza amani kwa wakazi wa maeneo hayo mawili.
Wakuria, Wanyabasi na Wamasai waishi kwa amani, na amani kila upande heshimu mali za upande mwingine, na watazidi kutembeleana.
Yale maazimio tumeyafikiana, tutaenda pale siku ya Jumatano nitafanya mkutano kuhitimu, niweze kuongea na watu wa sehemu ile ambaye ndiye wako katika boundary hii, tuweze kuelezana maamuzi yale ambayo tumeweza kufikia leo.
Willy Lusige, QTV.